Daudi hakukataa dhambi yake. Amina. Daudi hakukataa wala kusema nioneshe ushahidi wa kosa nililofanya. Amina. Na leo tuna watu wakikosea wanataka ushahidi kwamba hebu uliniona. Uliniona, nipo ushahidi. Bwana asifiwe. Kwa unapojikuta umekosea, unapojikuta upo kwenye hali ya makosa na ukapata mtu wa kukwambia, Bwana asifiwe. Au mtu kukwambia akosekana, ukajikuta ukajijua wewe mwenyewe kama hapa ndio nimezingua kabisa. Amina. Usitafute namna ya kujitetea wala kuficha tena. Amina. Bali lazima ushuke na kutubu na kuomba msamaha. Bwana asifiwe. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Sababu NJIA NZURI ya kuweza kuondoa makosa ni kuomba mtu atengeneza.
Amen. Amen.
Amina.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe. Daudi baada ya kugundua amekosea, kwa sababu alipewa taarifa, hakuendelea kubishana na mtumishi wa Mungu tena. Amina. Wala hakuendelea tena kuleta mada endelevu, alishuka akatubu. Na ndipo maandiko yanasema kwa sababu umetubu, amina, ile hukumu iliyokuwa imewekwa kwa ajili yake ikaondolewa. Amina. Ile ambacho alikula hasara ni kile alichofanya ni ili kuja kuleta matokeo, maana yule mtoto alikufa.
Amen.